Mahakama Kuu ya Zanzibar imejipanga kuhakikisha inaondoa ucheleweshaji wa kesi zinazosikilizwa na jaji wa Mahakama Kuu katika mahakama za Pemba kwa kuweka jaji mkazi Pemba atakayeshughulikia kesi hizo. Hayo yameelezwa na jaji mkazi kisiwani Pemba Mheshimiwa Ibrahim Mzee Ibrahim alipokuwa akizungumza na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kisiwani Pemba juu ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu Zanzibar wenye lengo la kuhakikisha mashauri yote yanayofikishwa mahakamani na kusikilizwa kwa haraka na kuachana na mashauri hayo kusubiri jaji kutoka Unguja.
Yote yanayowasilishwa mahakamani hasa katika ngazi ya Mahakama Kuu yanasikilizwa kwa haraka, kwa sababu wakati wote kuna jaji ambaye atazishughulikia kesi hizo. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa, na katika hili tungependa au ningependa kusema kwamba kwa sababu tayari tuna jaji mkazi hapa Pemba, kwa hivyo tunatoa wito kwa taasisi nyingine zote ambazo tunashirikiana nazo katika kufanikisha usikilizaji wa kesi katika Mahakama Kuu ziweze kushirikiana nasi na kutimiza kila mtu wajibu wake ili kesi hizi ziende. Kwa mfano, katika kesi za jinai zile ambazo zinaanza Mahakama Kuu, yale makosa makubwa na zile ambazo zinatokana na kesi za rushwa na uhujumu uchumi ambazo moja kwa moja zinaanzishwa na zinasikilizwa hapa Mahakama Kuu, ni jukumu sasa la kila mtu anayehusika kujitayarisha vizuri katika ili kesi zile ziweze kusikilizwa kwa haraka. Kwa mfano, wananchi kwa upande wao wasikatae kuja kutoa ushahidi ili kesi ziende haraka haraka, polisi wakamilishe uchunguzi kwa haraka na upelelezi, wale wengine mashahidi wataalamu wanaoitwa wengine katika kesi ambazo zinahitaji utaalamu. Kwa hivyo wote, kila mtu atekeleze wajibu wake ili kesi zipate kwenda. Lakini ofisi ya DPP nayo wajitahidi na wajipange vizuri katika kuhakikisha kwamba kesi zinakwenda kwa haraka. Of course na sisi mahakama kwa upande wa Mahakama Kuu tayari sasa tuna jaji mkazi hapa Pemba, kwa hivyo tunafikiri na tunaona kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Kesi za madai zile zinaanza hapa Mahakama Kuu nayo pia, kwa sababu zina zaidi hizi za madai ni wale wanakuja kuja kutoa ushahidi katika kesi hizi, lakini pia na mawakili, kwa sababu kesi hizi pia tayari kwa tumepanga tayari kusikiliza kesi, lakini mawakili wanakuambia bado hichi bado kile. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja atekeleze wajibu wake katika nafasi yake ili kuzifanya hizi kesi zote zende kwa haraka. Au pia nyingine tuna rufaa zile ambazo yale mashauri yamesikilizwa katika mahakama za chini ambayo watu hawakuridhika na maamuzi yaliyotolewa katika mahakama za chini, zinakuja katika Mahakama Kuu. Kwa usikilizaji katika Mahakama Kuu wa rufaa zaidi unashirikisha wananchi wenyewe ambao wameleta rufaa zao, mawakili wao, lakini pia na sisi mahakama kwa upande mwingine. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba mashauri haya yote yanayoletwa katika Mahakama Kuu hapa kwa upande wa Pemba yanakwenda kwa haraka, ni kwamba kila mtu
Mtambulisha jaji mkazi kisiwani Pemba. Naibu mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar Faraji Shomari Juma amesema mbali ya mahakama kumpanga jaji mkazi pia kusikiliza mashauri yanayoendelea mahakamani hapo, pia imepanga mahakimu watakaosikiliza kesi za udhalilishaji ziende haraka.
Kazi kwa maana kwamba muda wote jaji huyu atakuwa yuko Pemba kwa shughuli za kuweza kutatua migogoro, kusikiliza kesi za jinai, kusikiliza rufaa ambazo zipo, ambazo rufaa ni nyingi sana kwa sababu ya ukosefu wa jaji mkaazi Pemba. Kwa sasa tutakuwa naye, kwa hivyo hicho kilio kitaondoka. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano waandishi wa habari ili muelimishe wananchi kuwepo kwa jaji mkaazi kwa upande wa Pemba. Jingine ambalo nitakuwa nitolee maelezo ni kwa mujibu wa sheria ile ambayo imeanzisha utawala wa mahakama, sheria ya utawala wa mahakama, sheria ya mwaka 2018. Katika sheria ile na kamati mbalimbali ambazo zimeundwa na ili kwa sababu kuboresha mahakama zetu ziweze kuwa na maadili mazuri kwa watendaji wake wote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Kama mwananchi atakuwa anakwazika na jambo lolote ambalo linafanywa na mtendaji wa mahakama, basi atakuwa na haki ya kuweza kuleta malalamiko yake kupitia kamati ya maadili ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria hiyo, sheria mwaka 2018.
Ambayo ndio imeunda hiyo kamati pamoja na kamati nyingine, lakini tunazungumzia zaidi ni hii kamati ya maadili ambayo kuna malalamiko mengi ambayo tunayasikia.
Aidha, viongozi hao wa mahakama wamewataka wananchi kutoa malalamiko yao katika kamati ya maadili ya mahakama ambayo ipo kisheria ili kuweza kuwadhibiti watendaji watakaotenda kinyume na maadili yao ya kazi. Uwepo wa jaji mkaazi wa Mahakama Kuu kisiwani Pemba kutarahisisha upatikanaji wa haki na zile kesi zilizokuwa zikidumaa kwa muda mrefu kuweza kumalizika kwa wakati. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.